Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana ni kuhusiana na mapenzi ama na mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikileta vitu vingi sana kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kati ya wawili, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni watu ambao wamekuwa wakipendana sana, bali tu wamekuwa wakifunga kutokana na situation nzima ambayo imekuwa ikitokea kati yao. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kitu hicho hapo kimekuwa kikitokea kwa sababu tu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa kikifanya katika maisha yake, lakini pia Diamond Platnumz hivyo hivyo ni moja kati ya wanaume ambao wamekuwa wakijiamini na wakijielewa sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa thamani kubwa sana Diamond Platnumz, lakini pia ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa thamani kubwa katika watu ambao wamekuwa nao. So bwana, Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni watu ambao wanaonekana kabisa wakipendana kwa dhati, na vitu vingine wanavyovifanya ni kama vile wanazuga watu tu, lakini kila kitu kionekana clear kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana sana, na kila mmoja amekuwa akimu appreciate mwenzake kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa ujasiri mkubwa sana Tanasha Donna Oketch na kuonekana ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiwa na nyota kubwa sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch the way she act, lakini the way she live, basi kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch. Lakini mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yamekuwa yakikumbwa na vitu tofauti tofauti, na hii yote inatokana ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akizungukwa na wanawake wengi ambao yeye kama yeye mwenyewe anaonekana wote kuonekana kabisa hawamfai, lakini pia akiwa na tofauti nao wote, na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz haeleweki kwamba yupo katika upande gani. Je, yupo katika upande wa Zari the Boss Lady au yupo katika upande wa Tanasha Donna Oketch? So kitu hicho hapo kimekuwa na maswali mengi sana, na kila mmoja amekuwa akiongea vyake yeye ambavyo amekuwa akithinki kutokana na Diamond Platnumz, lakini pia kutokana na Tanasha Donna Oketch. So vitu ni vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, lakini kila mmoja ameonekana kama vile kuwa clear na kila mmoja kuonekana kama vile anampenda mwenzake. So bwana, upendo wa Tanasha Donna Oketch na nani na Diamond Platnumz ni kama vile wanatuzuga, lakini watu hawa hapa wanaonekana kabisa kupendana from heart, na kila mmoja anaonekana kutopenda kumpoteza mwenzake, bali tu kwa sababu ya vitu vya hapa na pale ambavyo vimeweza kutokea na vitu ambavyo kila mmoja ameonekana kuwa nje ya uwezo navyo, na kila mmoja kutaka yarudi kama zamani, lakini kushindwa kujua ni jinsi gani ama kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya mpaka Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wawe pamoja. Lakini kila mmoja amekuwa akipenda sana ama akitaka yani couple ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch viweze kurudi, lakini tu basi Mwenyezi Mungu ndo pekee ambaye anaweza akarudisha couple hii hapa, kwa sababu kila mmoja tulikuwa tunaona ni jinsi gani ambavyo alikuwa wanaenjoy pindi tu pale ambapo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz walipoweza kuwa pamoja, na kila mtu aliweza kushuhudia kwamba walikuwa wanapendana sana kwa dhati kuliko vile watu ambavyo waliweza kuthink. So Tanasha Donna Oketch bwana, ukimya wake ni kama vile unazidi sana kumnyong'onyesha Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz haamini kabisa kama Tanasha Donna Oketch angeweza kumute, na kweli kabisa ameweza kumute, na ndio hapo utakapoona kwamba Tanasha Donna Oketch hana uswahili hata kidogo. Ingekuwa ni Mswahili ingekuwa kashatokwa na mapovu kama yote, ingekuwa kashaongea mambo kama yote, lakini Tanasha Donna Oketch ameonekana always akiwa cool na akiendelea na maisha yake na kutotaka kusikia mtu gani anasema nini wala mtu gani anafanya kitu gani, bali yeye kama yeye Ameendelea kuconcentrate katika kazi zake, ameendelea kuconcentrate na mambo yake na kuhakikisha kwamba mambo yake yanazidi kumnyokea na mambo yake yanazidi kwenda, lakini vitu ambavyo amekuwa akizungumzia watu na vitu ambavyo watu wamekuwa wakiongea kuhusiana na ujio wa Zari, sijui kuhusiana na nini, yeye ameonekana kabisa kutotaka kabisa kuviwekea maanani wala kutotaka kabisa kufuatilia, kwa sababu anaona kama vile vinamchosha tu na haoni faida yoyote ambayo yeye angeweza kuzungumzia vitu hivyo hapo. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na confidence kubwa sana, na kama utazidi kuona kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawawezi wakategemea mtu yoyote ule katika maisha yao, kwa sababu ni mtu ambaye kusema kweli kama ameweza kumove katika situation ile pale ambayo ilikuwa ngumu kabisa, na situation ambayo kila mmoja aliamini kabisa Tanasha Donna Oketch angeweza kupotea au Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya vitu vya ajabu, lakini still alikuwa strong, still aliendelea kufanya mambo yake, still aliendelea kufight kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anaendelea kuishi vizuri na maisha yake yanakuwa pale ambapo yeye ameweza kufanya hivyo. Watu wengi wamekuwa wakimwamini sana Tanasha Donna Oketch na wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wapo strong enough, na hata kama Diamond Platnumz angeweza kumwoa Zari the Boss Lady, basi maisha ya Tanasha Donna Oketch angeendelea kuwa mazuri na angeendelea kufight, na Tanasha Donna Oketch angeendelea kupata mwanaume ambaye ni bora sana kuliko hata huyo Diamond Platnumz, kitu ambacho kinajionyesha kabisa na kiko wazi. So bwana, unaambiwa kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mwachieni, kwa sababu Mama Diamond Platnumz ni mtu kweli ambaye kweli amekuwa akimtetea sana mwanae Diamond Platnumz, lakini ni mtu ambaye anaonyesha kabisa kuwa na upendo mkubwa sana juu ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja anaona ni jinsi gani ambavyo Mama Diamond Platnumz amekuwa akiact vyema kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia Mama Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa the way ambavyo amekuwepo, lakini pia Mama Diamond Platnumz amekuwa akipenda baby mamas karibia wote wa Diamond Platnumz, lakini kwa Hamisa inaonekana ikiwa tofauti sana, na kusema kweli hakuna mtu ambaye anajua kabisa kitu gani kikubwa ambacho kinamfanya Mama Diamond Platnumz asimpende sana Hamisa Mobetto, lakini still bado ataendelea kumpenda Nillan, ataendelea kumkubali sana kwa sababu no way out, kwa sababu ule tayari kashakuwa mama mkwe wake, kwa hiyo angeweza kuvumilia tu, lakini Mama Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko maelezo, mpaka unaweza kujiuliza vitu vingi sana, lakini still amekuwa akimzingatia sana. Fans wangu, sasa ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema kwamba kitu gani ambacho una think kutokana na situation hiyo hapo, lakini pia kuweza kutumia lugha fulani ambayo iko makini ambayo haitaghasi mtu yoyote, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.